Lakini inawezekanaje?
Kivipi?
Wewe unajua mjomba, kwa namna tulivyomtafuta Sele, na hata mama yake tu mwenyewe alikuwa hajui Sele yuko wapi.
Shakutana naye. Mkutana na Sele,
Cha kwanza mjomba, kabla ya kumwambia chochote, kusikia tu yuko hai, hii ni furaha kubwa sana kwangu. Lakini kuhusu kumwambia, yani mimi hapa nimwambie Sele?
Ndio maana nakuuliza, unalipa kumwambia Sele.
Nitamwambia tu kama itakuwa inampendeza, hawezi kunirudia ili tuishi kama zamani.
Kinoge, Kinoge.
Wahenga mbona muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea. Wahenga muda muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea.
Wesele! Umerudi?
Habari yako?
Salama. Unajua nina furaha sana Sele kukuona. Nimefurahi mno. Yaani matumaini yangu hata mama akikuona atafurahi sana.
Sawa, okay. Wacha mimi niende.
Usiondoke Sele. Ulikuwa wapi siku zote hizo?
Niliamua kujipumzisha kutokana na matatizo ambayo uliwasababisha wewe. Sitaki niyakumbuke yale.
Sele. Hivi unajua kiasi gani tumekutafuta? Hmm? Lakini yote kwa yote nina furaha sana kukuona Sele. Unaenda wapi?
Siku nyingine.
Sele! We Sele! Usisahau basi na ombi langu.
Kaoge. Mwanamke mzima kula tu, kuoga hivi unajiangalia mara mbili mara tatu? Umejiangalia kwenye kioo wewe? Mbona ufanani na vitu unavyovifanya? Alafu nyinyi wanawake wa mtaa huu mnanitafuta nini pachana nyinyi?
Kwa hilo sahau.
Wahenga mbona muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea. Wahenga muda muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea.
Niangalie kwanza, jitu zima ovyo. Hivi wewe una akili wewe baba wewe? Kama mimi sijaoga mkeo kaoga nyumbani. Mkeo kaoga nyumbani, mwangalie miguu yake kama mbuni. Kofia kaga ndala chungwa, kazi kuchunguza watoto wa wenzio tu, kwa kwao wanakuchinda nyumbani. Kama wewe mlezi bora sio ndo kalea watoto wako. Wewe mchawi.
Au sio? Lakini wewe ni mtu mzima, nadhani utakuwa umeshanielewa. Nenda kaoge.
Tena wewe baba unijui, nitakuja zianzi sasa hivi. Wauliza wenzio wananijua. Nadhani wewe mgeni kwenye mtaa huu. Liangalie kwanza, mashavu yameporomoka tafikiri achuma kunde. Muangalie kwanza vile. Mtu mzima ovyo.
Sasa nisikilize nikwambie.
Hao unataka kujaza wewe jaza, utakayepata aibu wewe. Lakini mimi nimeshakwambia kaoge. Pumbavu mkubwa. Unaonekana mtu mzuri, sura nzuri, hapo umenawa uso tu. Pengine mafuta ya nazi, sijui mafuta ya nini umepaka hapo na iko kidira umekitoka ikabati, unaenda ndalambwi ndalambwi ndalambwi, pumbavu zako. Oga!
Huyo mtu mzima kisheti, mtu mzima asidi usiojijua.
Mwanamke mzima unasi hata ikiwa mtu mzima kitumbua kwenda mwenyewe usishike.
Nenda huko. Mwangalie kwanza kofia lake.
Nenda zako bila uzungumze tena.
Ndio nyinyi mnaoitwa wachawi.
Nenda kaoge.
Ndio nyinyi mnaoitwa wachawi. Tunatafuta wachawi, kumbe mchawi ndio wewe. Mwangalie miguu yake imekaa kama banio la ugali huyo. Liangalie kwanza vile.
Inawezekana kweli ni wale. Wa pili kuongea swala hili.
Kuna
Mwanangu, mimi siku ile ulinisisitizia sana mpaka nikaogopa. Na sio siku ile tu. Hii ni mara ya pili unazidi kunisisitizia. Na hata mjomba wako aliniambia kama wewe ni mchawi. Mwanangu, leo nakuuliza, kweli wewe ni mchawi? Unamiliki mkoba wa kichawi mwanangu? Nakuuliza wewe, nataka jibu. Sina kuuliza wewe. Mwanangu, nataka majibu kutoka kwako. Ndio shangazi. Ni kweli mimi ni mchawi?
Hivi ulizani mama yako angemwachia nani huu mkoba? Hizi sio karanga shangazi, kusema utampa mtoto yoyote atakula. Au kusema labda nimekula nimeshiba naenda kutupa jalalani. Huu ni mkoba. Na mkoba huu ulitakiwa kukabidhiwa ni wewe. Lakini mlimwacha mama yenu kijijini, mkamwacha mikononi mwangu. Na ilimbidi wakati anakufa aache mkoba huu tayari uko mikononi kwa mtu. Kwa bahati mbaya hakukuwa na mtu wa kumkabidhi zaidi yangu. Mimi ndo nilikuwa karibu naye. Ndo nilikabidhiwa huu mkoba na marehemu bibi yangu. Nadhani umeelewa sasa eh? Umeridhika eh? Siku zote ulikuwa unatamani kujua hiki kitu. Sasa naomba umwambie shangazi wifi yako. Mtaarifu wifi yako. Sipendi kunitilia upaja kwenye mambo yangu. La sivyo nitamfanya kitu hapo. Lakini pia mtaarifu kakako. Mwambie sipendi kunipiga piga mimi kama mtoto mdogo. Umenielewa? Unajua mimi pia sikupenda eh? Sikutaka pia hata mimi. Naomba ukae uzungumze nao. Msinitake mimi na mkaniforce nikautumia huu mkoba. Na siku nikiushika huu mkoba nikautumia, utanilaumu. Utanilaumu shangazi. Hata marehemu bibi aliniambia Siruhusi kuushika huu mkoba na kuutumia kwa ajili ya nyinyi ndugu zangu. Hebu jizuieni na mimi. Ongea na wifi yako. Endelea kuziba njia yangu. Nitakachomfanya. Unaogopa nini sasa shangazi? Au usiogope bwana. Umesikia? Mbona ni vitu vidogo kabisa hivi unaogopa nini sasa? Nikupe maji ya kunywa? Shangazi, unajua nimepika ugali na tembele. Shangazi, na wewe usiogope. Unaniogopa mimi? Mimi si kinoge. Shangazi, mimi nataka nikuulize kitu. Hivi unavyoishi na mjomba unamchukuliaje? Ni chuma kile, roboti au ni jiwe lisilovunjika?
Kwa nini unaniuliza hilo swali? Na una maana gani kuniuliza hivyo?
Ni vizuri umeniuliza. Kuna siku mjomba atakufa yule. Japo siombei kwamba mjomba afe na wala sijui kati yako na yeye nani atatangulia. Hivi siku mjomba hayupo, utaishije wewe? Maana umekaa tu wewe. Maana shangazi nakuona wewe ni upo upo tu, umekuwa kama golikipa sasa. Yaani wewe ni wa kutafutiwa, ukaletewa, ukapika, ukala basi na umelizika kabisa. Yaani si wa kupika maandazi wala vitumbua. Kweli shangazi? Hapana. Hebu jishughulishe sasa.
Kwa hiyo mjomba wako ndo kakutuma eh? Ameona yeye hawezi kunikabili, amepitia kwako. Kwa hiyo ananiona mimi kwamba nimekuwa mzigo humu ndani, si ndio? Nimekuwa golikipa wa kuletea. Sasa kwa taarifa yako, sio kwamba mimi nashindwa kufanya hivi vitu vyote. Naweza kujishughulisha. Naweza kufanya kazi yoyote ile. Ila mjomba wako ana wivu sana. Wivu wa mjomba wako ndio unaofanya haya yote yanatokea. Nikitoka kwenda gengeni tu nikirudi nipate maelezo ya kwamba. Sio, unanielewa? Sio kwamba nashindwa. Naweza.
Unajua maisha ya sasa yamebadilika sana. Dunia inaenda lesi mno huko nje. Na waona watu wazima wanavyodhalilika huko nje na vitoto vidogo. Sasa kesho na kesho kutwa mjomba hayupo. Na wewe si ndio utakuwa kama hao? Si ndio utaanza kutembea na watoto wadogo tu ili uweze kupata kula? Kwa sababu hujajijengea maisha yote ya utafutaji wa hela. Utaweza kuishi bila mjomba wewe? Au ndo utaanza sasa kudhalilika huko nje, kutembea na vitoto vidogo vingine hata vina umri wa kuvizaa. Lakini utafanyaje ili upate riziki? Sitamani hicho kitu kitokee kwako. Ziko kampuni za mikopo, ziko nyingi tu sasa hivi. Hususan kampuni niliyopo mimi. Na kampuni yetu ya mkopo shangazi inatoa mikopo bila masharti magumu kabisa. Na kwa sababu mimi nipo pale.
Kwenye mikopo mwanangu. Sitaki kusikia mimi na mikopo wapi na wapi. Heka heka za mikopo mimi nitaziweza? Naanzaje? Ndo kama hivi mimi golikipa nyumbani, niletewe. Kutwa kulala. Haya, uko marejesho napeleka nini?
Huwezi kuwa hivyo. Mimi niko pale. Na mimi ni kiongozi kwenye ile kampuni yetu. Hivyo utapata mkopo kiurahisi na hakuna heka heka zozote utakazozipata. Hivi shangazi, wewe ukapata mkopo walau wa 500,000, unashindwa kuuza vitumbua? Unashindwa kuuza chapati asubuhi na supu hapo watu wakala. Si utapata rejesho? Hebu shtuka, amka shangazi yangu. Dunia ya sasa wanawake na maendeleo. Yaani wewe upo tu mpaka kilemba tu cha kichwani nacho ununuliwe na mjomba kweli?
Ukisikia mkate mgumu sio legea na chai, basi ni mjomba wako. Hasikii, haambiliki, na mwanzia wapi? Hivi mwanangu umekuwa mgeni na mjomba wako? Nyie hamumjui huyu baba kwenye familia yenu? Kama kashindwa kuwasikia nyie, atanisikiliza mimi?
Huyu ni mke wake lakini.
Sawa, sijakataa.
Ni mara ngapi mimi naongea na hanisikilizi? Yeye akiamua lake ni la kwake. Yeye si ndo mwanaume ndani ya nyumba.
Kusema kweli mjomba siwezi kumwambia, lakini kaa chini, ongea naye. Akikataa, kopa bila yeye kujua. Wanawake siku hizi shangazi, kwanza ukikopa hela yeye akijua atakwambia mfanyie kitu kingine. Lakini kumbe ni vizuri zaidi ukikopa wewe mwenyewe, yeye hajui, ukafanyia mambo yako. Unasubiria mpaka mwanaume ajue kweli?
Hai. Lakini itabidi uanze naye wewe kisha unirudie mimi.
Unasifika kwa tabia mbaya, ushirikina pia ukorofi. Ona unamliza Kenzo, ona unamtesa Mzilai. Umekopa kwa Biki